Once again, we are at it together.
Siku zinavyozidi kusonga, kwa upande mwingine, msimu mpya wa ligi kuu ya Premier nchini Uingereza unakaribia.
Wait for it, wait for it, because here it comes.
Haya ni makala ya Pata Kufahamu timu 20 zitakazoshiriki msimu mpya, hii ikiwa ni awamu ya 4, nami ni Kamau wa Waithaka. Karibu. Blue is the color ni kitambulisho ambacho kinatufungulia makala yetu, bila shaka maeneo yakiwa ni ya West London nchini Uingereza, ambapo miamba wa soka klabu ya Chelsea wametokea na ni mabingwa mara sita wa kombe la ligi ya Premier nchini Uingereza. Kwa jina la utani ni The Blues, huku kocha Mauricio Pochettino akiwa na kibarua cha kuwaongoza katika msimu mpya. The Blues wanatarajiwa kutangaza nahodha mpya baada ya kuondoka kwa Muhispania Cesar Azpilicueta. Wanaowania kiraba hicho cha unahodha ni pamoja na beki wa kulia Muingereza Reece James na beki mstaarabu wa kati Brazil Thiago Silva. Uga wao ni Stamford Bridge wenye uwezo wa kubeba mashabiki takriban 41,841 na wapinzani wao wakuu ni timu zinazotoka jiji la London wa karibu sana wakiwa ni Fulham.
This could be the most dramatic story of the season.
Msimu jana ulikuwa msimu mbovu wa kikosi hicho baada ya kumaliza katika nafasi ya 12 kwa alama 44 huku wakiwa na wakufunzi watatu tofauti, Thomas Tuchel, Graham Potter na Frank Lampard.
The end. The end. Make sense of that. Where on earth are we now? A night of dismay, a night of hope lost and restored, a night of salvation.
Licha ya hayo yote, The Blues wana imani kurejea kwenye msimu mpya kwa kishindo chini ya ukufunzi wake Mwargentina Mauricio Pochettino. Katika dirisha la uhamisho, kambini pa Chelsea pamekuwa kama mzinga wa nyuki, huku wengine wakitoka na wengine wakiingia. Baadhi ya wale ambao wametua darajani ni pamoja na Christopher Nkunku kutoka RB Leipzig, Nicolas Jackson kutoka Villarreal na mlinda lango Robert Sanchez kutoka Brighton, kutaja tu baadhi. Kwenye maandalizi kwa msimu mpya, The Blues hawajapoteza mchuano wowote, wakishinda mara tatu na kutoka sare mara mbili. Baadhi ya timu ambazo waligaragaza ni pamoja na Brighton na Fulham, huku wakitoka sare na Newcastle pamoja na Borussia Dortmund. Aidha, katika kikosi hicho baadhi ya wachezaji wa kuangaziwa sana ni pamoja na sajili wapya Nicolas Jackson, Christopher Nkunku na Enzo Fernandez. Naam, tuangazie ratiba ya The Blues ya msimu mpya. Katika ufunguzi watacheza dhidi ya Liverpool nyumbani, kisha baada ya hapo watasafiri uwanja wa London Stadium kucheza dhidi ya West Ham kabla ya kualika Luton Town nyumbani. Msimu mpya unapoanza, cha kusubiriwa sana ni je, baada ya wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza kuondoka, ni vipi Mauricio Pochettino atakavyopanga kikosi chake cha kwanza? Na pili, je, wachezaji wapya wataingiliana? Hapo mimi na wewe letu ni kusubiri, kwani Mauricio Pochettino ana uzoefu. Kumbuka amekuwa London Kaskazini kama kocha wa Tottenham Hotspur, kwa hivyo ana tajriba. Kutoka London Magharibi tugeuze uzi hadi kusini mwa London, makao makuu ya Crystal Palace. Kwa jina la utani ni The Eagles, na msimu jana walimaliza katika nafasi ya 11 kwa alama 45. Mkufunzi wa kikosi hicho ni Mwingereza mkongwe Roy Hodgson. Aidha, baada ya kuondoka kwa manahodha Milivojevic na Wilfried Zaha, The Eagles watakuwa na nahodha mpya katika msimu mpya. Kadhalika, uwanja wao unaitwa Selhurst Park na una uwezo wa kubeba mashabiki takriban 26,309.
Other girls may try to take me away. Take me away.
Kwenye maandalizi Palace wamepiga mechi tano na wamefanikiwa kupata ushindi mara mbili, aidha wametoka sare mara moja na kupoteza mara mbili. Na tukikupia jicho wachezaji watakaoisaidia Palace, bila shaka sajili mpya Jefferson Lerma pamoja na Eze, bila kumsahau Jordan Ayew ni wachezaji wa kuangaziwa zaidi. Hatimaye msimu mpya watafungua kampeni kwa kucheza dhidi ya Sheffield United ugenini, kisha watawaalika Arsenali katika debi la London kabla ya kusafiri kucheza dhidi ya Brentford ugenini. Naam, kufikia hapo mwanaspoti, sina la ziada. Hayo yamekuwa makala ya kupata kufahamu msimu mpya wa EPL awamu ikiwa ni ya nne. Zidi kutegea upate kufahamu zaidi. Jina langu ni Kamau Waithaka.